NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kama ninavyofahamu kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi mwanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ulioridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Aprili mwaka 1999. Lengo la mkataba huu ni pamoja na masuala mengine ni kuhakikisha kwamba mrundikano wa gesi joto angani zinazosababishwa na shughuli za kibinadamu unadhibitiwa bila kuleta athari kwa binadamu na mazingira. Mkutano wa 27 wa wanachama wa mkataba huu utafanyika Sharm el-Sheikh nchini Misri kuanzia tarehe 31 Oktoba mpaka tarehe 18 Novemba mwaka 2022. Mkutano huu unatarajiwa kuhudhuriwa na wajumbe takriban 35,000 kutoka nchi mbalimbali duniani wakiwemo wakuu wa nchi na serikali, mawaziri na wataalamu waliobobea katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, taasisi za kifedha, vyombo vya habari, wanasiasa, makundi maalum, wafanya biashara na wanaharakati wa mazingira. Ndugu wananchi, katika mkutano wa mwaka huu Tanzania itashiriki kikamilifu katika majadiliano ya masuala yenye maslahi mapana kwa nchi yetu na kuweka misimamo katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, malengo ya dunia katika uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo ni lengo la pamoja katika dunia yetu kuhakikisha kwa kuondokana na hali hii. Eneo la pili ni hatua wezeshi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo hili ni muhimu sana kwa nchi zetu sote na nchi yetu ya Tanzania. Eneo la tatu, fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Msimamo wa Tanzania ni kutoa wito kwa nchi zilizoendelea kutimiza wajibu wao ili kuwezesha uhakika na uwazi wa upatikanaji wa fedha za mabadiliko ya tabia nchi. Eneo la nne itakuwa ni hasara na uharibifu unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania inasisitiza kwamba kuwekwa kwa mifumo maalumu kwa ajili ya kushughulikia masuala ya hasara na uharibifu wa aina hiyo ili kusaidia nchi zinazoendelea katika kufanya tathmini na kuongezeka kwa kina cha bahari na ardhi. Eneo la tano ni upunguzaji wa gesi joto. Eneo la sita ni masoko ya kaboni na mbinu zisizo za masoko. Msimamo wa Tanzania ni kwamba matumizi ya masoko ya kaboni katika upunguzaji wa gesi joto yanapaswa kudhibitiwa ili kuzifanya nchi zilizoendelea ziweze kuchukua hatua za ndani kushughulikia upunguzaji wa uzalishaji wa gesi joto duniani. Eneo la saba ni mfumo wa uwazi katika hatua na hatua na misaada inayotolewa. Eneo la nane ni madhara ya hatua za kisera za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Msimamo wa Tanzania ni kwamba hatua ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zisiathiri juhudi za kijamii na kiuchumi za nchi zinazoendelea. Katika mwaka huu Tanzania imedhamiria kushiriki kitofauti kidogo na miaka mingine ya nyuma katika mikutano iliyopita. Mbali ya kushiriki katika mikutano ya majadiliano katika ajenda mbalimbali zilizoainishwa, pia tumeandaa banda maalum la maonyesho kwa ajili ya nchi yetu ambalo litakuwa na shughuli za maonyesho mbalimbali na kazi mbalimbali za kuitangaza nchi yetu. Napenda kuwasisitiza tena tuendelee kushirikiana katika jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wetu, hasa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mwana mazingira namba 1. Pia tuendelee kuitangaza nchi yetu katika ajenda pana hii ya utalii pamoja na uhifadhi wa mazingira. Lengo letu kubwa ni kwamba kuonyesha utajiri wa Tanzania na mikakati jinsi Tanzania yetu ilivyojipanga katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kujielekeza katika uchumi mpana unaojali mazingira katika taifa letu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.